AI italeta madhara gani kwenye jamii na madhara gani makubwa AI ambayo itayaleta? Of course kuna madhara mengi ambayo AI imekuja nayo. Tunasema to every action there is an equal and opposite reaction. Nadhani hiyo ni moja ya kanuni ya motion, kwa maana ya kwenye kila jambo linalofanyika kuna faida na hasara at the same time. That's an equal and opposite reaction. Kwa hiyo hata uwepo wa AI is true kwamba AI ina faida nyingi nyingi ambazo tutafaidika nazo, tayari ambazo tunafaidika nazo, lakini hatuwezi kukataa kwamba AI pia ina madhara. So the question, madhara gani makubwa ambayo we should be aware, tuwe nayo makini ili mradi tuweze kuwa salama zaidi. So nikitaja labda for the benefit ya watu wengi mimi wanaotumia AI na pengine hata wasiotumia AI. AI ina madhara mengi kwanza. Kwanza kuna madhara mengi makubwa ya job displacement, kwa maana kuna watu wengi washakosa ajira na wengi watakosa ajira. Masuala mazima ya data privacy, kwa maana ya AI inatumia data za watu wengi, na mwisho wa siku kuna uwezekano mkubwa data zako kuwa kwenye public, na makampuni mengi ya AI yanazungumza hivyo. Kadri unavyo interact na AI wanachukua taarifa zako zile na siku moja zikawa ziko kwenye public. And pia AI inafanya sana manipulation, kwa maana ya ina masuala deep fake, inatengeneza vitu ambavyo vina manipulate watu wengine, watu wanadhani ni kweli, kumbe sio kweli, kwa maana inapotosha watu. Lakini pia AI ina issue nzima ya hallucination, kwa maana AI inaongopa, kwa maana inakwambia vitu ambavyo vinaonekana real but in reality sio kweli, ukiingia umekwenda na maji. Lakini pia sio hivyo tu, AI imekuwa na issue kubwa, tunasema masuala mazima ya AI ethics, masuala ya maadili, kwa maana AI inafanya vitu ambavyo haviendani na mambo ambayo sisi kama jamii tunakubaliana navyo. So kuna madhara mengi sana ya AI, lakini madhara makubwa zaidi ambayo jamii inabidi iyaogope na inabidi tuyaogope sana ni issue nzima inaitwa the great cognitive divide. The great cognitive divide kwa maana ya kushuhudia jamii ambayo imepoteza uwezo mkubwa wa kufikiria, uwezo wa kutafakari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilifanyika research kwenye chuo kikubwa cha MIT, na hii research iliyofanya wanafunzi watatu, kwa maana wanafunzi watatu waligewa mtihani waweze kufanya wote watatu, na mwanafunzi mmoja akaambiwa aufanye kwa kutumia akili yake yeye mwenyewe, na mwanafunzi mwingine akaambiwa aufanye kwa kutumia msaada wa Google kwa maana ya search engine, na mwanafunzi wa tatu aliambiwa ufanye kwa kutumia AI, kwa maana aweze kushirikiana na AI. Na matokeo yake kipindi wanafunzi wanafanya mitihani wakawa wamevalishwa vile vitu, I mean, tunasema zile machines za kuweza kutrack the brain activity, kuweza kuona namna gani brain inakuwa so active kipindi una tackle, I mean, una face challenge ama unafanya strategic thinking. Ikaonekana mwanafunzi ambaye alitumia Google kwa maana search engine, ubongo wake ulikuwa very little reactive, very small reactive, na mwanafunzi ambaye alitumia AI ubongo wake ulikuwa passive, haukuwa reactive at all. Na mtu ambaye alitumia ubongo wake palikuwa na full activation, kwa maana palikuwa na 100 activation, kwa maana ya ubongo wake ulikuwa unafanya kazi kwa 100%. Sasa madhara ni nini? Sasa madhara ni kwamba mtu ambaye anatumia ubongo wake kwenye kufanya maamuzi au kwenye kutafakari and so forth, huyu mtu tunasema anaongeza ile tunasema ile mental strength au mental, I mean, mental capability, cognitive capacity. Unaongeza uwezo wako wa kiakili, una uwezo wako wa kupambanua majambo. Tunasema unaongeza ugenius wako, mtu ambaye anafikiria, mtu ambaye anabuni and so forth. So mtu ambaye anategemea zaidi AI kwamba AI nifanyie hiki, AI nifanyie kile, nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba huyu mtu tunasema ana undergo kitu kimoja kinaitwa cognitive decline. Cognitive decline ni kwa maana ya uwezo wako wa kutafakari, uwezo wako wa kubuni, uwezo wako wa kukumbuka unapotea kidogo kidogo over time, kwa sababu you don't hustle your brain, kwa maana hauishughulishi akili yako.
Ile baseline thinking, ule uwezo ama ile shughuli ya kufikiria yote anaachiwa nani? Anaachiwa AI, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii ambayo haiwezi kuuliza, haiwezi kutengeneza hoja, na mwisho wa siku pia haiwezi kuwa creative, haiwezi kuleta solution, haiwezi kuwa innovative in so many ways, and this is a very big problem that I see. Na hii ni tatizo kubwa ambalo kwa sasa hivi naliona, ambapo jamii yetu isipokuwa aware, isipokuja kuamka, we will have this very problem. So this is so important. Huu ndio ukweli. AI is very intelligent, kwa maana AI ina akili sana, kwa sababu hata ChatGPT ya 3.5 Turbo equivalent ya akili yake ina IQ ya 100 na point 55, kwa maana 155. Hiyo ndio IQ, I mean IQ level ya ChatGPT ya I mean 3.5 Turbo. Tukizungumzia leo hii ChatGPT ya 5, it's above, I mean 200, iko zaidi na IQ ya 200. So this is very very higher level of IQ, kwa maana ina uwezo mkubwa sana wa akili. So it means ni kwamba inaweza kufanya mambo mengi sana on our behalf, lakini how we do it well, namna gani tunashirikiana nayo vizuri hii intelligence, ili mradi iweze kutusaidia na isije ikatudhuru. Na huu ndio ukweli ambao umethibitika ni kwamba AI ina uwezo wa kuongezea IQ level yako mpaka pointi 20 ya hapo ulizonavyo sasa hivi. Watu wengi wamezungumza hivyo, wakina Mo Gawdat, wakina Tai Lopez, kwa maana ya ukifanya AI is your sparring partner, ukifanya AI is your thinking partner. If you go to AI to brainstorm with it, ukienda kujadiliana nayo ikuoneshe your dark spot, sehemu ambazo wewe huzioni, if you treat it as your tutor, kwa maana kama vile ni mwalimu wako, kama vile Albert Einstein, kwa maana anytime you stuck kwenye jambo ambalo unahitaji maswali, you go there, anakudadavulia, not akugee majibu, anakudadavulia how you go about, then you will be able kuweza kugain a higher level of intelligence around hiyo 20 points, kwa maana ya point 20. And in reality point 20 ni point nyingi sana. Kwa kama una IQ level ya point 50, ukiongeza 20 unakuwa na IQ level ya point 70. Ukiwa na IQ level ya point 100 ukiongeza 20 unakuwa na IQ level ya point 120. Point 20 ni nyingi sana, you can do wonders in the world. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini how we treat AI as our tutor, as our mentor, rather than treating AI as a shortcut for mental effort. Namna gani AI tunaifanya badala ya kuwa ni mshirika wetu ambaye tuna brainstorm naye kwa pamoja, tunaitumia AI kama vile njia mbadala ama shortcut ya sisi kufikiria, kukwepa kufikiria na kutafakari na kubuni mambo, then tuna hand over AI iweze ku do the thinking for us. This is very wrong and this is very dangerous. So in whatever we are doing, AI it will take jobs. AI itachukua ajira. In whatever you are doing, AI itafanya manipulation, AI itafanya hallucination, AI sijui ita deal with data privacy, AI sijui ita undergo biasness and so forth. But as a community, as a country, as people, we should be very clear. Takuwa na watoto ambao they don't think. Ukimuuliza what is your plan, how we go about, then anasema ngoja niulize AI. Assume the life without AI. What if siku moja AI ikawa imeondoka? Then how we are going to live then? Kwa sababu ukipata changamoto, how do you solve them? Unatatua vipi changamoto? Your brain has become lazy. Ubongo wako umeshakuwa una uvivu, uwezo wa kufikiria umeondoka, ubunifu umeondoka because everything is AI. Email andika AI, proposal andika AI, research atafanya AI, everything now is AI. So I think this is very dangerous. Yaani madhara makubwa ambayo nayafikiria jamii inabidi itazame, I mean the great cognitive divide, kwa maana ya watu ambao watakuwa wanaitumia AI kwa sababu ya kufanya shortcut ya kukwepa jukumu la kufikiria, kubuni na kuinnovate, na hawa watu wengine ambao they understand kwamba AI is here to sharpen us, to sharpen our brain, to make us more genius, to make us more efficient. So tutakuwa na kundi la watu wachache ambao watakuwa kwenye nafasi kubwa nyingi, na tutakuwa na watu wengi ambao watakuwa wameachwa nyuma because they are no longer in the market race, in the production and in the building of the nation, of the companies. So ina madhara makubwa, itakuwa na faida kwa watu wachache ambao watatumia AI in the right way, na itakuwa na madhara makubwa kwa watu wengi ambao watatumia AI in the wrong way. So I think katika madhara yote ya AI, ili as a country, kama vile nchi, kama vile serikali, lazima ilichukulie amini kwa macho mawili, si ilichukulie poa kabisa. That was good.